Karibu Tuzo Online.
Kama timu tumefanya maandalizi ya kutosha, pamoja na kwamba ratiba kidogo ilikuwa inasumbua. Tumetoka safari hivi karibuni, inafahamika, tulikuwa kule nchini Misri ambapo tulikuwa na mchezo wa kimataifa dhidi ya Future FC. Haikuwa bahati nzuri kwetu kuvuka kwenda hatua ya makundi, lakini tumejifunza mambo mengi sana. Tumepata uzoefu wa mara ya kwanza na tumeona utamu wa kushiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo tunajipanga, tumerudi ligi kuu, tumehamishia nguvu yote katika ligi kuu ya NBC kwa ajili ya kukusanya alama za kutupeleka tena kimataifa msimu unaofuata. Na msimu unaofuata kwenye michuano ya kimataifa hatutaishia tulipoishia msimu huu. Dhamira ni kusogea mpaka tufike pale ambapo tunataka tufike, ambako ni hatua ya makundi. Kwa hiyo safari haijaisha, safari ndo kwanza imeanza. Uzoefu tuliopata kule umetupa elimu kubwa, tutautumia muda utakapofika. Lakini kubwa kubwa kabisa ambalo napenda kuwafahamisha mashabiki wetu, siku zimekaribia, siku kubwa ya mechi kubwa, mechi yenye hadhi kubwa, mechi ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa hamu na mashabiki wetu, Singida dhidi ya Simba imewadia na wakati wake ndio huu. Kama timu maandalizi yamekamilika kwa 100%. Hivi ninavyozungumza, hamasa ndani ya timu, ndani ya kikosi ni kubwa sana. Wachezaji wanafahamu umuhimu wa mechi hii, na si kwa sababu tu tunacheza na Simba. Umuhimu wa mechi hii ni kwa sababu gari limeshawaka la Singida, limewakia pale Manungu katika mechi yetu dhidi ya Mtibwa Sugar. Tumepata alama tatu. Mechi ya kwanza kupata ushindi katika ligi kuu ya NBC msimu huu, tumepata ushindi pale pale Morogoro. Kwa hiyo gari la Singida limewakia pale, na kwa bahati nzuri kituo cha kwanza baada ya gari kuwaka ni nyumbani, ambapo tunakutana na mnyama Simba Sports Club. Simba msimu uliopita alikuja hapa hakufurukuta, na msimu huu tumejiandaa vilivyo kuhakikisha hafurukuti na tuchukue tena alama tatu za kutusogeza sogeza katika nafasi yetu. Ukiangalia sasa hivi msimamo wa ligi kuu ya NBC hauvutii. Msimamo umekaa shagala bagala. Kuna timu ambazo zimekaa katika nafasi, mimi naweza nikasema ni nafasi ambayo sio za kwao, kwa sababu hata mtu ukiangalia hivi unaona kuna timu imekaa namba 4, namba 3, namba ngapi, haivutii wala hainogi. Kwa hiyo sisi kama Singida tumejipanga kukusanya alama nyingi mapema tuweze kukaa katika nafasi yetu ili msimamo uvutie. Hata mtu akiingia Instagram au Facebook au kwenye mitandao mingine ambapo ligi kuu ya NBC huwa wanapost msimamo wa ligi, akikuta pale msimamo umekaa vizuri anasema ehe, huu ndo msimamo wa ligi ambao unatakiwa. Lakini kwa sasa bado msimamo haujanoga, haujapendeza, hauna mvuto. Kwa hiyo tunatarajia kupitia mechi hii ya Simba tutapata matokeo mazuri kwa maandalizi ambayo tumeyafanya na tumejiandaa vya kutosha. Viingilio vikubwa ni shilingi 20,000 kwa VIP na shilingi 10,000 kwa siti za mzunguko. Hivi ni viingilio ambavyo tayari mtu ambaye ana kadi yake ya N-card anaweza kuvinunua hata sasa hivi, lakini kwa wale ambao hawana wapate kadi zao za N-card waweze kuvilipia, kwa sababu tayari vimeshaanza kuuzwa tiketi hizo. Wanunue mapema kwa sababu mechi ya kesho tunatarajia tumeambiwa tuna wageni wengi na tumeshaanza kuwapokea kutoka maeneo mbalimbali. Mechi kubwa hii, wameshafika, wameanza kununua tiketi kwa kasi. Kwa hiyo wale ambao wanapata taarifa hii walikuwa wanauliza viingilio vitakuwa shilingi ngapi, ni shilingi 20,000 kwa VIP na shilingi 10,000 kwa mzunguko. Viingilio maalum kwa jukwaa maalum la Big Stars, utaratibu wake uko hivi. Kama timu tuliamua kwa sababu tunajua tuna vikundi vingi hapa vya hamasa, tuna wadau wetu ambao wametoka maeneo mbalimbali, wameshatumia gharama kubwa za usafiri, wanakuja kuongeza nguvu ya hamasa kushangilia timu yetu. Tukasema kama timu, kama klabu tunanunua viingilio vya jukwaa lote. Ehe, ndio maana viingilio hivi hatuvitangazi, kwa sababu hata tukitangaza utavipata wapi? Tumeshanunua viingilio vya jukwaa zima, na jukwaa hili tutawakabidhi watu wetu maalum ambao wanakuja hapo kwa ajili ya kuishangilia timu yetu, kwa kuanzia na watu wa Singida. Muhimu tu kila mtu anunue jezi yake mapema kwa wale ambao hawana jezi, lakini wenye nazo leo ndio siku ya kufua jezi, ya kuiandaa mapema, kuipulizia manukato mazuri. Sio yale manukato yale ambao ukikaa na mwenzako hapa shughuli na manukato mazuri unapulizia, unanukia, unapendeza, unakuja unaambia bwana, tiketi yako hii hapa, unaenda unakaa hapo, unatulia, burudani zinaendelea. Tena rais wetu Japhet Makau na makamu wetu wa rais ambaye anashughulika na mashindano Bwana Ibrahim Mirambo wakifurahi, lile jukwaa la Big Stars linaweza vitu vikaa vinatumwa pale, bwana biskuti peleka pale, juice peleka pale, korosho sijui nini mwaga pale. Kwa hiyo ni jukwaa la watu wetu maalum, na ndio maana tumelipa hadhi Katika mchezo huu maalum. Kwa hiyo mwana Singida, kiingilio chako kitakuwa ni jezi yako. Yaani wewe kama una jezi, jihakikishie kwamba tayari mechi hii unaenda kuitazama bila kudaiwa kiingilio na unapewa upekee. Katika mechi hii unapewa upekee pale utakapokuja uwanjani. Kwa wale ambao wanaulizia watazipataje, yeye ameshavaa jezi yake ni nini? Kwanza atuambie kama na kikundi, na uzuri kwa hapa Singida kuna duka letu hapa nilipo hapa, duka letu hapa liko wazi muda mwingi. Kwa anafika hapa kama wana kikundi, mnakuja mnajiandikisha jina lenu na kikundi chenu, mnasema idadi yenu, mnatuambia kama mna jezi za kutosha, kama hamna mtaangalia hapa zinazowatosha, unanunua jezi yako, mnapewa tiketi zenu, tunakutana uwanjani. Wengine utaratibu wanaofahamu, tumeshawasiliana, wenye vitu wa matawi wanajua, lakini kwa yule ambaye ni shabiki mmoja mmoja, kama una jezi yako wewe jiandae mapema mapema, kwa sababu zimetoka tiketi maalum kwa idadi maalum, zikiisha shughuli imekwisha. Hiyo nilikuwa ni eneo la viingilio na majukwaa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Mengi tumeshayaongea kuhusiana na mechi. Uzuri ndugu zetu wamefika mapema. Jana waliboost kidogo, walitest mitambo, tuliona anga limebadilika huko juu, lakini wazee wa Singida wako ngangari, wakatuondoa hofu. Wakasema msiwe na shaka, hii mechi ni ya nyumbani, tuko nyumbani, tutapambana kuhakikisha kwamba tunapata alama zote tatu. Kwa hiyo hali ya hewa sasa hivi imerudi katika uimara wake. Nilikuwa na ndugu yangu bwana leo kwenye mkutano kule asubuhi wa makocha na wachezaji, ndugu yangu Ahmed Ali sura yake haina furaha. Yaani kapoteza uchangamfu ambao nimezoea kumuona nao. Ahmed mimi nakutana naye maeneo mengi, sio huyu nilimuona leo. Uso wake umepoteza hata nuru. Kwa kimsikia kwenye vyombo vya habari anasema sisi hata kama hatuna furaha tutasonga mbele, lakini kwa nilivyomuona leo na mategemeo ambayo wanakuja nayo hapa, shughuli imeshaisha kabla hata hatujacheza. Lakini huu ni mpira, tunawaheshimu Simba Sports Club, tunajua watakuja na nguvu kubwa, watatupa challenge kubwa, lakini na sisi tuna kazi kubwa ya kufanya kuwafurahisha mashabiki wetu. Wachezaji wameahidi watafia uwanjani kwenda kupambana na kuipambania timu kupata alama zote tatu. Kwa hiyo nitumie fursa hii tena kuwakaribisha mashabiki wote, wadau wote wa soka. Tunajua mashabiki wetu sisi tunawajua. Kuna mashabiki kindakindaki na kuna mashabiki ambao watakuja kwa ajili ya mchezo huu tu. Na nyie pia tunawataka. Wala usione aibu. Kama wewe ni shabiki ambaye umekuja kwa ajili ya mchezo huu tu, unataka mnyama afe, tunakuhitaji. Tuko tayari kuchukua hata mamluki waje kutusaidia kuongeza nguvu, tupate ushindi. Tukishapata ushindi wanaweza kaendelea na shughuli zao. Hiyo haina shida hata kidogo. Kwa hiyo tunawakaribisha mashabiki, tunawakaribisha wadau wote. Njoo na jezi yako ya Singida, njoo ujiachie katika uwanja wa nyumbani CCM Liti. Sisi tumejipanga vizuri na insha Allah panapo majaliwa baada ya mchezo tutakuja kuzungumza tena. Tuamue sasa tunazika hapa hapa au tunasafirisha au tunawaachia shughuli yao waende wakamalizie huko wanakokwenda. Lakini kwa hapa nyumbani tumedhamiria kuwa na mchezo mzuri, tumedhamiria kuhakikisha kwamba tunapata alama zote tatu, tunasonga mbele. Asante sana.